Niko na viongozi hapa wawili, Eugene Peter, na ataweza kujitambulisha ni wa upande gani na yeye ni wa upande gani. Kiongozi, habari za sasa?
Salama, habari za saizi?
Salama kabisa. Tuwakufahamu kama nani, lakini ni kiongozi wa mtaa gani?
Mimi naitwa Daniel Sambo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Engorika katika Kiutu.
Okay, niko na kiongozi mwingine hapa, sijui nakufahamu kwa jina gani?
Naitwa Richard Leringa, mwenyekiti wa kitongoji cha Kavei ndani ya kata ya Kiutu.
Okay, migogoro hii hapa ya mipaka ambayo inalalamikiwa, ili jambo unalifahamu, na kwenye kulifahamu kwako umetendeaje nafasi yako kazi kushughulikia kuhusiana na jambo hili la mipaka?
Jambo hilo nalifahamu na tayari malalamiko yote yameshafika ofisi ya kata, na tayari kuna barua kutoka kwa mkurugenzi inayotoa maagizo kwamba mipaka hiyo irekebishwe kwa haraka. Tuna kama mwezi mmoja toka hiyo barua itoke, kwa hiyo iko mezani kwa ofisi ya kata inashughulikiwa.
Okay. Na kama tulivyosikiza hapa kwamba ni barua ina mwezi, mwezi si mdogo, maanisha kama siku 30 hapa. Kama tunasikiza kila wakati, kila sehemu, hasa kwenye migogoro hii ya mashamba, wakati mwingine inaletaga maafa, watu kisa tu kugombania mpaka. Hivi siku 30 pengine kuna chochote tangu barua ilipoleta itendewe kazi kuhusiana na masuala ya mipaka, ishafanyiwa kazi jambo?
Ili bado halijafanyiwa. Sababu mtendaji wa kata amefanyia, lakini mpaka sasa hatuna taarifa kama limefanyiwa. Na tuzungumze kwamba hakuna migogoro mikubwa sana, lakini kuna malalamiko kwa sababu katika ugawaji wa mipaka wananchi hawakushirikishwa. Ni viongozi wachache waliokuwepo kwenye madaraka kipindi hicho waliamua kugawanya kutokana na maslahi yao binafsi, na kwa sasa hivi wananchi wanaishi katika maeneo hayo wanateseka. Sababu mtu anaweza kwenda karibia mita 800 akipata huduma, wakati ndani ya mita 200 angeweza kupata huduma, na anaweza fika ndani ya mita 200 anaweza kuambiwa wewe sio eneo hili, nenda eneo fulani, kiasi kwamba ni usumbufu. Tunatamani kwamba uongozi wa wilaya, halmashauri, mkurugenzi awaagize watendaji wa kata waweze kushughulikia jambo hili, kwa sababu limekuwa ni kero ya muda mrefu, zaidi ya miaka 5 sasa, miaka 7, wananchi hao wakiteseka tu. Tunaamini kwamba kwa kuwa pia swala limefika kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, na ametoa agizo kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha kushughulikia jambo hili, tunasubiri kwamba atalifuatilia mapema. Kwa hiyo tungeomba mkurugenzi amwagize mtendaji wa kata hili jambo alishughulikie mapema, ili basi kuzuia migogoro ambayo inaweza kuja kutokea baadaye, sababu haiwezekani wananchi wanaenda kuhudumiwa mbali wakati kuna ofisi ya kijiji jirani hapo hapo. Kwa hiyo tunaomba basi mtendaji kama ameagiza mkurugenzi afuate maagizo ya mkurugenzi ili basi kuonyesha migogoro katika eneo la kata ya Kiutu.
Okay, binadamu pia sio tu kwa sababu ni kiongozi, binadamu tu wakati mwingine tumeambiwa kusahau. Vipi kwa nafasi yako, pengine mnakuwaga wepesi sana kuweza kukumbushia ile jambo kila mara kwa mara, kwa sababu wakati mwingine mtu pengine alipitiwa, japo kweli ilikuwa kwenye meza yake, kwenye meza yake hilo jambo na alishafikishiwa, lakini kutokana na kujisahau, pengine mmeshawahi kufanya zoezi la mara kwa mara ili kuweza kukumbuka kuhusiana na tatizo hili la mipaka?
Tumejaribu kuulizia lakini hatupati majibu sahihi kwamba ni lini, ila tulikuwa tunajipanga kwamba tukishindikana sasa tuende kwa mkurugenzi moja kwa moja ili kuonyesha kwamba tunahitaji kweli kunyoshwa mipaka. Haiwezekani kijiji kimoja cha Sekei zamani, sasa ilikuwa inaitwa Sekei, ilikuwa na vitongoji 4 5, kuchukua vitongoji vitatu, alafu ikabaki kitongoji kimoja, kijiji kimoja cha Engorika sasa hivi ilikuwa ni kitongoji hicho, ikabaki ndani ya kitongoji kimoja na Urei ikabaki kama na Urei, lakini Sekei ikachukua vitongoji vitatu ambayo ilikuwa inaitwa Mtuvare, Medijini na Kiutu. Ni kigezo gani kimetumika? Hakuna. Ilikuwa ni ubabe fulani uliotumika. Tunachohitaji sisi wananchi washirikishwe ili kunyoosha mipaka waweze kupata huduma ya karibu.
Okay, sawa. Hapo awali kiongozi hapa alisema hivi, kutokana wakati mwingine ni wewe ndio ulisema kwamba wakati mwingine unakuta naamisho kwamba sio sehemu yako hii, sehemu yako ni ofisi ile, sehemu hiyo. Ni masuala tu ya ofisi ndio inakuwa changamoto hasa kwa wananchi kuhusiana na matatizo ya mipaka, au kuna changamoto nyingine au adha ambayo wananchi wanaweza kuipitia hasa mahitaji ya mwananchi kwa kuhusiana na mipaka hii?
Kwa kweli kuna changamoto kubwa, kwa sababu unakuta Kama kitongoji changu cha Kavei, mpaka ufikie huduma ya ofisi ya kijiji unatembea zaidi ya kilomita 1, mpaka wengine ukodishe toyo ni shilingi 2000 mpaka ufikie huduma ya ofisi ya kijiji. Mikutano ya kijiji ikifanyika, wananchi wangu wa kitongoji hawawezi kuhudhuria huko kwa sababu ya umbali. Unavuka vijiji viwili, unavuka Naure, unavuka Engorika ndio uende ofisi ya kijiji cha Sekei. Kwa hiyo kitongoji changu kimebaki cha mwisho kabisa. Kwa hiyo watu wanakosa huduma, mikutano hawaendi, huduma za ofisi ni shida. Na malalamiko kweli tulishalalamika, na hata mheshimiwa mbunge alishatutembelea akaelezwa matatizo hayo na akasema itabidi ifanyike mapema, akamwagiza mtendaji wa kata kwamba alishughulikia hilo swala, lakini mpaka sasa hivi naona bado tu imehengi, yaani hakuna jibu lililotolewa mpaka sasa hivi.
BT Busy Traffic.